Okay, kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu. Hata kwa wale ambao hawajaelewa tutahakikisha hadi wanaelewa. Na leo tutaanza na mechi za over 2. Nimeingia kwenye hii football prediction lakini sijaona mechi za tarehe 17 nyingi. Kwa hiyo nitaacha hapa. Nitaenda kuangalia sehemu ya vitibeti. Vitibeti. Okay, vitibeti. Hizi ni hapa ambazo natakiwa kuangalia ama ni website ambazo natakiwa kuangalia. Kwa sababu huu ni uchambuzi rahisi ambao tutaenda kuufanya hapa, lakini uchambuzi ambao utaenda wewe kukupa matokeo mazuri. Licha ya kukutengenezea prediction katika channel ile nyingine, lakini nimeona ngoja nikupe na kupa na mbinu, niwepo na kupa na mbinu ya jinsi gani ya kuweza kuchambua mwenyewe. Sasa hizi mbinu ninazielekeza kila siku, lakini kuna baadhi ya watu bado hawajazielewa. Baada nilivyoingia kwenye Vitibeti, kuna mechi hapa nimeiona. Kuna mechi ya Ludogorets Razgrad, Botafogo, Flamengo, Philadelphia, Chaote, hizi zishachezwa. Anyway, tutashuka huku chini. Tukishuka huku chini, leo ni mechi za zile za Conference League, Conference ama UEFA pia. Okay, 18 Nashville. Mechi hakuna. Okay, hapa pia napo sizioni. Goals now. Ngoja niandike win draw win draw. Hapa naweza nikapata kitu ninachokitaka. Baada ya kuingia win draw win, niangalie tu jinsi gani ninavyofanya uchambuzi. Na wewe utafanya hivyo hivyo. Simulator tips today. Simulator tips today. Okay, all prediction for today. Nitashuka hadi huku chini. Nitashuka huku chini, University de Chile 1-1, Oktoba na Legia Wazawa, Cluj na Paksi, Leeds na Shakhtar, Hapoel Sheva, Silji, Partizan, Sheriff, okay, Dilagoli Lasingi, Dinamo Brest, Zelenska Soveji yupo na Cop, Baraka Bonja Luka, Santa Coloma, Flora Talini na Varul. Okay. Hapa mimi nazinakili hizi mechi Lunavico na Helsinki, Klaksvik, Vida, Neman na Urartu, Torpedo, Paidi, Kaunas Zalgiris, Petrubi, okay, Vikingvul, Musa, Pilot, Fram, Flora na Nome, Fluminense na Cruzeiro. Okay, hapa tutakuwa tumeshamaliza. Tutatoka, tutaenda, kuna baadhi ya mechi hapa zipo over. Kwa hiyo mimi nishazinakili, kuna baadhi ya mechi nishazinakili tayari. Tunaenda for bet na sio kuna akili, tutakuwa nakumbuka kule wameweka nini. Na kama sio kukumbuka nitarudi. Ligi ya Wazawa Shakhtar Donetsk kule waliweka ashinde goli 4 huku ashinde goli 3. Kwa hiyo mechi hii inaonekana ni mechi ya over ya Shakhtar. Cluj na Paski inaonekana kama mechi hii ni over, ila Cluj anaweza kashinda, ila bado tujijiridhisha. Partizan, Dilagoli, Torpedo, Kutaisi, Borac Banja Luka, Santa Coloma, hii inayoeleweki mechi. Kule amempa Boraki, huyu amempa Santa Coloma. Kwa hiyo yote anaweza akashinda au kitu chochote kinaweza kutokea. Lakini mechi hii kule ameweka sare. Hapa correct score yake moja na ngapi? Hii kidogo ngumu. Okay. Paidi kule ameweka 1-2, 1-2 nadhani. Kauna Zalgiris kule amempa shinde hivyo 1-2. Kopi na Zelenska Viking Vol. Okay. Kwa hapa tu tayari nimeshapata mechi moja ambayo hiyo nahisi kwa kiwango kikubwa inaweza ikatoa over ya Shakhtar. Hizi zote zinaweza ikatoa over ama zisitoe, lakini lazima upate uchambuzi upembifu, akiyakinifu, upembuzi yakinifu. Hii hapa, hii ni mechi ya over 2.5 hii. Na nitaingia kwenda kuangalia kama kweli wanaweza kunipa kile kitu ninachokihitaji ama kitu ninachokifikiria hapa. Shakhtar kuna mechi alishinda goli 6 hii hapa. Alikutana na Leeds, alikuwa ugenini. Leeds bwana ni timu ambayo inafungika, tunadhani tunafahamu. Hata kwao anatoaga sana magoli. Si unaona hapa hapa Leeds. Ila leo sasa haiwezi kufika magoli kama hayo. Kwa hiyo hapo ni over 2. Nahisi mashaka yangu over 2 zinaweza kawa ni odds ndogo. Over 2 hii hapa. Naona na odds moja ya 52. Twende tukatafute mechi zingine. Mimi binafsi baadhi ya mechi nikiziona nazifahamu, lakini nakuja kuonyesha njia ambayo wewe utaitumia, kwa sababu mimi nafahamu hizi mechi jinsi zilivyo. Mechi gani za over, naweza tu nikafika tu hapa huku labda kwenye hii Foribet nikakwambia mechi gani ambazo nazohisi over kulingana na jinsi timu zinavyocheza ama sifa ya timu. Mfano unaweza nikatafuta hapa nikakwambia mechi ya over, umeona, nikakwambia mechi ya over, nikakwambia mechi ya over, nikakwambia mechi ya over, umeona kitu kama hicho. Lakini lazima tufanye uchambuzi ambao utatoa matokeo mazuri. Lakini pia ujifunze ni jinsi gani tunaweza tukafanyaje tukafanikiwa. Hapo unaweza kuona katika uchambuzi nimepata mechi moja tu. Kuna mechi ya Fram. Okay, kuna mechi ya Fram hapa tarehe 17 mwezi wa 7. Tarehe 17 mwezi wa 7 hii. Ile kule tuliona 1-1, hapa tumeona 1-3. Tuta search tena website nyingine ambayo inaitwa Football Predict. Twende tukaangalia huyu naye pia kawekaje. Aktobe na Legia Wazawa. Kwanza tutaenda kuangalia mechi ambayo tumeweka kule inasemaje. Umeona 3. Hii mechi ina mithili ya over. Lakini prediction hapa Aktobe na Legia Wazawa 2, huyu Aktobe 1. Hii mechi nayo pia na mashaka Legia Wazawa kupata magoli hata mawili. Hii Paxi na Cluj kule alimpa Cluj ashinde goli 2, hapa pia ashinde goli 2. Hii mechi inaonekana Cluj ana uwezo wa kushinda. Yaani maana yake kwamba sio wote kwamba watakuwa wajui, yaani kwamba wote tu hapa hawajui, wote wanatoaga prediction. Ama wote wapo sahihi, kuna baadhi ya watu watakuwa sahihi. Kwa hiyo ukiona ile mawazo yanajirudia rudia, basi hiyo mechi ina uwezekano mkubwa wa kutoa nini? Magoli. Hata nyingine na shuku ni hii ya Partizan na AEK Larnaca, kutoa tu hii hapo, unaona? AEK Larnaca hii Partizan. Ila sema hivyo kwa sababu mechi ya mwisho kutoa magoli mengi. Alafu ukiangalia Partizan ni timu ambayo inafungika. Yaani mimi naombaga magoli kwa timu ambazo naona zinafungika. Mfano huyu Viking Bull anafungika. Umeona? Paxi anafungika. Umeona? Kwa hizo timu ambazo zinafungika huaga ndo nawekaga over. Mechi nyingine hii ya Legia Wazawa. Hapa tumeshaona hapa, tutaenda kuangalia kwa nani kupata matokeo ya over, tupate mechi moja ni Goals Now. Goals Now huyo hapa huyu. Goals Now nitaingia hapa kwenda kuangalia Inter Now. Umeona hii mechi ya Shakhtar hii over imetoa. Pax hii nilikuwa na mashaka nayo kweli, sio kutoa Partizan hapo Sije. Okay. Okay, Lunaviki. Sio nikwambia hizi mechi hizi zinatoa magoli Lunaviki hizi. Au Flora. Kwa hiyo hapa sasa kuna mechi zinatoa, lakini sasa mechi gani ni sahihi na ndio kitu ambacho kinakuwa kigumu. Kwa hiyo hapa mechi sahihi, mimi naweza nikaipointi Viking Vol. Nikaingia hapa assimilate both team to score Viking Vol, lakini pia wale Lunaviki wale Viking Vol, umeona, au Lunaviki hao. Umeona. Sasa hapa tunaweza kuona mechi ya Shakhtar. Yaani mechi iko Iko kwa asilimia kubwa sana inaonyesha inatoa. Sasa unaweza kukuta kutokana na sasa hivi mgumu wa mechi inapatikana mechi moja tu. Hizo mechi zingine ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo lazima sasa upate angalau hata odds mbili. Ila kwa mtu una hela basi una stake tu hii mechi ya Shakhtar unatulia. Umeona? Mechi ni hii hapa. Unaona over 2 odds zake walivyominya hii hapa. Unaona odi yake tumepata odds 1.97. Hapa ndipo sasa inapokuja unatamani sasa uongeze ili madi ziongezeke kidogo. Ndo tumefeli bwana, tumefeli bwana. Sio nini? Kwa sababu unakuta kuna mechi ambayo umeipata. Leo ugumu wa mechi imepatikana mechi moja, lakini na force nipate mechi nyingine nimepata. Lakini tena na force tena niongezee moja timu odds mbili. Umeona? Kwa unaongeza unakuta ndio ile inachana sasa. Ngoja nitaichukua hii hapa Partizan ya Kianaka. Hii ni goli mbili. Nadhani hapo umejifunza kitu hapo. Umejifunza kwamba jinsi gani tulivyotafuta hii mechi tumeipata, ina maana ni mechi ambayo tungesema uhakika, ila kwa sababu football matokeo yanaweza kaja tofauti. Labda unaweza kukuta timu moja inapata kadi nyekundu, Shakhtar akashindwa kushambulia, au akapata kadi nyekundu hata mbili akashindwa hata kushambulia, na unamtegemea yeye ndo akupe magoli. Ukakuta akutoa magoli, anashambulia huyu huyu anazuia, mwisho wa siku magoli hakuna. Huo ndio mpira. Lakini ukisema kama mechi ingekuwa uhakika ni hii moja. Hizi zingine tumeweka kwa sababu ya nafsi kuongezea odds ziongezeke, na ndio maana tukaweka hizi zingine. Kwa hiyo unaweza kukuta hii ikasumbua kwa sababu nadhani tumeona hata uchambuzi wao kuna ambao wanasema under, kuna ambao wanasema over. Ila mimi nimeweka kwa sababu mechi iliyoisha walitoaga under na kutoa magoli mengi. Kwa hiyo mechi hii na imani unaweza kutoa magoli mengi kwa sababu kama Partizan anafungika na yuko nyumbani, huyu anaweza kupata goli moja, hata anaweza kupata goli moja. Kwa naamini. Lakini pia Raviki hao wamekutana na timu ambazo zinaruhusu magoli, na Viki pamoja na Helsinki hao. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi gani unaweza kupata mechi ambazo zina asilimia kubwa ya kufanikiwa kila siku. Kwa wale watu ambao wamewahi mapema video watanufaika na huu mkeka. Kwa wale watu ambao wamechelewa, basi wasubirie video inayofuata. Lakini pia wamenufaika ama wamenufaika kwa uchambuzi wa hizi mechi jinsi gani nilivyoweka, ama jinsi gani nilivyoandaa hizi odds. Hizi video nitakuwa nazitoa, lakini pia kama kuna mtu ana maoni yoyote anaweza ka comment hapo chini ili mradi tuweze kusaidiana tunafanyeje. Asanteni sana.